Baada ya leo kichwa cha somo kinasema, kichwa cha somo la leo kinasema nafasi ya matendo mema katika maisha ya Mkristo, au matendo mema katika maisha ya Mkristo. Huu ni mwendelezo wa somo tuliloanza wiki iliyopita. Kwa hiyo ni sehemu ya pili ya habari za matendo mema katika maisha ya Mkristo. Mtu kama utangulizi, tuende katika kitabu cha Efeso mlango ule wa nitaeleza kabla hatujaenda katika vipengele kadhaa. Nitaeleza maana ya somo na lina faida gani na tutoke na nini katika somo kama hili. Alafu ndio tutaenda katika vile vipengele. Waefeso mlango wa pili mstari ule wa 10. Waefeso 2:10 anasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Yaani lengo la Mungu la kukuumba wewe na mimi tokea awali ni ili kusudi tuenende katika matendo mema. Nyuma ya huu mstari, kabla ya mstari wa 10, alikuwa ameanzia mistari ya awali ya 7, 8, 9, hasa 8 na 9, akisema tumeokolewa kwa neema kwa jinsi ya imani wala si kwa matendo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anataka tutende matendo mema na ndio makusudi, lakini linapokuja habari za wokovu tumeokolewa kwa neema tu. Na hiyo sehemu tutaendelea kuisisitiza kwa sababu ndipo watu wengi wanajikwaa kiroho. Anataka achanganye matendo mema na wokovu, kwamba anadhani ndio yatampeleka mbinguni. Hapana, haiwezekani. Matendo mema hayampeleki mtu mbinguni, lakini tutaona yanafanya nini. Wiki iliyopita tuliona mambo kama matatu makubwa, na leo tutaona mengine manne. Matendo mema. Na hili somo limekuwa refu kidogo kwa sababu maisha ya Mkristo baada ya kuokolewa, ambao wokovu ni tukio la mara moja linalodumu hata uzima wa milele. Lakini baada ya hapo tuna jukumu la kuishi katika kuyatafuta matendo mema kila siku. Kwa lugha nyingine ni kitu ambacho ni kirefu sana, tunatoka tuishi nacho mara nyingi. Kwa hiyo ukitaka kuhubiri, utahubiri muda mrefu sana kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kila siku. Wokovu unaweza kuhubiri mara moja kwa sababu ni tukio la mara moja. Kwa hiyo unaona kwamba tumeumbwa, tumeitwa kwa ajili ya matendo mema. Wiki iliyopita kwa ili kusudi sina lengo la kuhubiri somo la wiki iliyopita, lakini pia sitaki twende mbele bila kujua vizuri maana ya somo kama hili. Kwa mfano tuliona hoja ya kwanza ya wiki iliyopita ilikuwa inasema matendo mema hayampeleki mtu mbinguni. Tulithibitisha kama mtu labda amaki hiyo kitu cha msingi sana. Matendo mema hayapeleki mtu mbinguni. Yanafanya vitu vingine vingi tutaviona, lakini na tuliviona. Lakini sio kazi ya kupeleka mbinguni. Na Biblia inasema tukijaribu kwenda mbinguni kwa matendo mema hatutafika. Je, tuache matendo mema? Je, tuipungukie neema ya Mungu kwa kutenda mabaya? Hapana, tutende matendo mema kwa sababu nyingine, lakini sio za kutupeleka mbinguni. Sababu tuliyoiona mojawapo ya kutenda matendo mema, kwa sababu tumeitiwa hilo. Mungu anatutaka hilo. Kwa hiyo tunamtii Mungu kwanza kwa kutenda matendo mema. Na tulifafanua matendo mema nini? Matendo mema sio yale tu ambayo Mkristo anadhani labda ni kuchukua labda shilingi 200 ukampa omba omba ambaye anapita karibu na wewe. Yale wakati mwingine sio kipimo cha matendo mema. Matendo mema yanatokea katika mawazo yetu, katika kuishika sheria ya Mungu. Yaani huwezi ukatofautisha matendo mema na sheria ya Mungu na neno la Mungu. Yaani anachokuelekeza chochote kile ukitende, hayo ndio matendo mema. Kwa hiyo hajakwambia kwamba sijui utakapopita uchukue 200 100 umrushie nani. Ni sawa, lakini matendo madogo sana. Biblia inasema matendo mema yoyote utakayotaka utendewe na watu, watendee wengine. Hayo ndio matendo mema. Inapatikana katika Luka mlango wa 6 mstari wa 31, katika Mathayo mlango wa 7 mstari wa 12. Hiyo ndo kanuni. Ukitaka kujua kwamba umetenda matendo mema, watendee watu ambacho ungependa utendewe. Kama unataka usalimiwe, wasalimie wengine. Kama unatamani ukiugua watu waje wakuone, nenda kawaone na wewe. Kama unapenda watu wasikusengenye, usiwasengenye wengine. Kwa hiyo matendo mema ni mengi.
Matendo mema yanatutaka pia tumheshimu Mungu kwa miili yetu, kwa fedha zetu, kwa vitu vyetu, kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuko tunaangalia habari za matendo mema na hoja tuliyoona ya kwanza, hoja ya kwanza ilikuwa hiyo kwamba matendo mema hayapeleki mtu mbinguni na mtu yeyote atakayejaribu kwenda mbinguni kwa matendo mema hatafika. Lakini tukaona kwamba kwa vile tumeitiwa kwa matendo mema, sasa sababu yake ya kwanza tuliona matendo mazuri au matendo mema hutupa amani na Mungu. Yaani unakuwa unaituliza hasira. Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye hasira pia. Ni Mungu wa hukumu. Na ametengeneza kitu kinaitwa jehanamu ambacho ni kikali kuliko adhabu yote. Yaani jehanamu inaumiza kuliko chochote ambacho shetani anaweza kukufanyia wewe na mimi. Na imetengenezwa na Mungu, ni chombo cha Mungu. Kwa hiyo matendo mema sio kwamba atatuepusha na jehanamu, lakini atatuepusha na hasira ya Mungu. Mungu alikuwa anaona hasira na watu mbalimbali. Mungu aliona hasira na watu wa Ninawi. Akawatumia mhubiri wakageuka, wakatenda matendo mema. Mwanzo walikuwa wanatenda matendo mabaya. Walikuwa hawasikii. Watu wa Sodoma na Gomora walimuudhi Mungu. Mataifa ya Wakanani, Wayebusi, wa Perizi, wa Amori, wote hao walimuudhi Mungu. Lakini Mungu akawafutilia mbali, akalipanda taifa lake. Hayo ni Mungu anasema msitende kama mataifa yaliyokuwa kabla yenu. Walikuwa wanatoa sadaka za kuteketezwa kwa miungu ya Mabaali. Leo hii watu ndicho wanacho, ikifika mwezi wa 12 kuna watu wanaenda kwenda kutambikia kwa Mabaali. Mungu anataka, alafu akitoka pale ametoka kutambikiwa kwa Mabaali, anakuambia anatenda matendo mema kwa kuvaa rozari na kutoa 100 kwa ombaomba anayepita pembeni yake. Wakati mwingine ombaomba unakuta ni mtu tu kakimbia nyumbani kwao, ameacha majukumu. Matendo mema ni zaidi. By the way, katika vipengele vinne tutakavyoona, kimoja wapo kitakuwa kinatuambia vitu ambavyo watu wanadhani ni matendo mema lakini sio matendo mema. Kwa hiyo ni vizuri pia tujue matendo mema ni yapi. Tuliyaona wiki iliyopita na leo sitakuwa na muda wa kuyarudia. Pia tuliona kwamba matendo mazuri humpa Mungu utukufu. Hakuna kitu kizuri ndugu yangu kama maisha yako na mimi yakimtukuza Mungu. Anasema watu wayaone matendo yako na yangu wamtukuze Baba yetu wa mbinguni. Wakiona tu mienendo yako. Na tulitoa mfano, kwa mfano leo hii Wakristo mienendo yao, wanavovaa, wanavyofanya tu, yani vingi ukilinganisha labda binti wa Kikristo na binti wa Kiislamu. Wa Kiislamu anavaa vizuri, anampa Mungu utukufu. Huyu anavaa kikahaba. Matendo hayo hayamtukuzi Mungu, yani mavazi ya Wakristo hayamtukuzi Mungu hata kidogo. Na hatuko hapa kuvaa. Nitakuja kufundisha somo la mavazi pia. Nimekuwa nafikiria niliweke katikati hapa mwanzoni. Kwa hiyo bado tuna jukumu la matendo mema na lengo la masomo haya tuliyosoma mara mbili mfululizo leo na wiki iliyopita, kwanza kabisa ni kujua kwamba hayatupeleki mbinguni kwa sababu hapo ndipo pa hatari pa kwanza. Biblia inasema Mungu atakuja kujaribu kazi zetu kwa moto. Ukisoma Wakorintho wa kwanza mlango wa 3. Kama kazi zetu itakuwa ni dhahabu na fedha, basi tutapata thawabu mbinguni. Tutaona miongoni mwa matendo mema ni thawabu tutazikuta mbinguni vile vile. Na za duniani. Nani ananielewa? Somo haliwezi kuwa halieleweki. Lazima nieleweke. Anasema lakini kazi ya mtu ikiteketea ikawa sio dhahabu, anasema ni majani majani tu, itakuwa majivu, huyo mtu atapata hasara, lakini kama ameokoka ataokolewa kana kwamba kwa moto vile. Tutaokolewa tena mbinguni bila hata tendo moja kabisa jema. Biblia inasema. Hoja ya tatu ni tuliyoiona, matendo mazuri hufanya maombi yetu, sala zetu zisikilizwe na Mungu. Ukisoma katika sihitaji kufundisha somo hilo mara ya pili. Lakini kwa sababu kidogo Wakristo uwezo wetu wa kuelewa mambo. Unajua Wakristo wanaelewa magazeti vizuri. Wanaelewa sana, wanaelewa, anaweza kukwambia mpaka katiba ya Uganda inaendaje. Katiba ya Tanzania wanaijua vizuri. Lakini wapeleke kwenye Biblia, hata kwenye kitabu kirahisi kama Mathayo kinampa shida. Kwa hiyo ndio sababu kidogo watu wanaenda polepole. Wakati mwingine tunahubiri somo kama tunahubiri mara ya pili.
Sio vizuri kurudia somo, lakini vizuri turudie kusudi twende polepole tuelewe. Mungu anapenda tuelewe. Kwa hiyo matendo mazuri pia tuliona yanatupa nafasi ya kusikilizwa na Mungu. Kwa sababu anakuwa ameshamtukuza basi na yeye anatutukuza. Sasa leo tutaona pengine vinne matendo mazuri au matendo mema. Kipengele cha kwanza kinasema matendo mazuri, matendo mema hutupa baraka duniani. Leo hii Wakristo wanapambana na baraka. Wanapambana na kuinuliwa. Yaani matendo yetu mazuri yanatupa baraka za Mungu. Yanatupa Mungu kuachilia vitu vyake vije kwetu. Biblia kwa mfano hivi kuwa mwaminifu ni matendo mazuri au matendo mabaya? Uaminifu. Mungu anasema ukiwa mwaminifu katika jambo dogo, atakupa na vingi ili kusudi, kwa sababu mtu ukiwa mwaminifu katika madogo utakuwa mwaminifu pia katika mengi. Mungu atakuachilia baraka ili kusudi, kwa sababu ulishaonyesha uaminifu kwenye kitu cha kwanza. Leo hii mtu mwingine anaweza kapata kahela kadogo tu. Hapo hapo akaenda kakalewa, akakahonga, akaanza anaenda tu mgodini anapata kama vimilioni vitatu hapo. Anakuja ndo anakuwa kila kitu. Mungu anasema sikuongezi tena, nimekuona matendo yako mabaya. Ndiyo? Ndiyo sio? Kwa hiyo uaminifu kwa mfano ni matendo mema. Leo hii katika vitu ambavyo vimepotea miongoni mwa wanadamu ni uaminifu. Leo hii mwanadamu nenda kosea mkopeshe kitu ana shida. Uone kama utakuja urudishiwe. Mtu asiyerudisha, Biblia inasema mpumbavu ukopa asirudishe. Katika Zaburi anasema. Leo hii wewe kwambieni matendo leo ya Mkristo yeyote yule kwa wastani, Mkristo wa wastani hayana tofauti kwa kiwango kikubwa sana na mpagani. Mtu asiyemwamini Mungu au anayeamini miungu mingine yote ile. Hiyo ndio kweli. Sasa sio kwamba nalaumu, kwa sababu na mimi nimo humo. Ninachosema ninaonyesha tatizo lilipo ili kusudi sio wanafikiri nampendeza Mungu. Mungu anasema inataka mapenzi matendo yetu yamtukuze Mungu, watu wayaone ni nuru, ni chumvi ya dunia. Leo Mkristo ni chumvi ya dunia? Hapana, Mkristo sio chumvi ya dunia. Ndiye anayekwamisha dunia. Leo mataifa ya Kikristo ndiyo yanayofundisha mataifa yote ushoga. Unatokea huko Marekani na Ulaya kwa ambako ndo na injili zilikuwa zinatokea. Sasa kisima kinaweza kazaa maji ya chumvi na maji matamu kwa wakati mmoja. Nani ambaye anasikia ili somo halisikuhukumu hata siku moja? Likutie moyo. Likutie moyo. Hizo ni somo zuri. Matendo mazuri hutupa baraka hapa duniani. Twende katika tuanze na Agano Jipya. Twende kwenye Agano Jipya kwenye vitabu vifuatavyo. Tuanzie kwenye Marko 10. Marko 10 mlango ule wa 10 wa Marko. Some mstari ule wa 29 na 30. Twende haraka kidogo kwa sababu bado na mistari mingi. Yaani sijawahi kuhubiri nisipate tatizo la mistari kuwa mingi zaidi ya muda uliokuwepo. Kwa sababu neno la Mungu ni jingi. Biblia inasema katika Marko 10:29 na 30, Biblia inasema hivi, 29 na 30 anasema hivi, Yesu akasema, amina nawaambia, hakuna mtu aliye acha nyumba au ndugu wa ume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Jamani, kuitumikia Injili ni matendo mema muhimu kabisa mbele za Mungu. Anasema ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Kutakuwa na mateso ndani yake lakini ya kututia nguvu ili kusudi tusijisahau. Anaendelea. Na katika ulimwengu ujao uzima wa milele, kwenye mbingu mpya na nchi mpya uzima wa milele utakuja. Hapa ni mchanganyiko wa matendo mema ya mwilini na wokovu kwa pamoja. Kwa sababu huyu mtu atakuwa amejitoa kwa ajili ya Injili, sio matendo tu ya mwilini peke yake. Kwa hiyo tunaona kwamba matendo mema yanatupa anasema tukijitoa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Mungu, kumfuata Kristo. Anasema tutalipwa mara nyingi, mara 100. Ulichokitoa utarudishiwa mara 100, sehemu nyingine anasema maradufu. Maana yake siamini kwamba anaweza kaweka inategemea umewekeza kiasi gani. Unaweza ukapewa mara 2, unaweza ukapewa mara 10, unaweza ukapewa mara 100, lakini mara 100 labda ni kiwango cha juu zaidi. Lakini kinatoka hicho.
Matendo mema Mungu anasema anayalipa hapa hapa duniani. Hajasema hivyo. Kasema. Tuende katika kitabu cha Mathayo 19:29. Mathayo 29 19:29 Mathayo mlango wa 19. Mathayo 19 ndio ule mlango wa habari za talaka kwa mfano. Unafundisha pale. Na mambo mengine. Yaani unatakiwa ukisikia sura ya kitabu, wewe unajua Mungu anasema nini. Inawezekana usijue kila kitu lakini ndicho Mungu anachofundisha pale, lakini anaweka na vitu vingine pale. Mathayo 29 19 samani 19:29 anasema hivi. Mathayo 19, na hapa kuna yule kijana tajiri aliyeenda akasema nifanye nini nipate uzima wa milele. 19 anasema Mathayo 19 mstari wa 10 na wa 20 ngapi nimesema? 29. Asante. Anasema hivi. Na kila mtu aliyeacha nyumba na ndugu wa kiume, wa kike au baba au mama, anarudia, na watoto, mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna malipo ya hapa hapa na ya uzima ujao katika ulimwengu ujao. Unaitwa ulimwengu ujao kwa nini? Kwa sababu ni ulimwengu mpya. Kutakuwa na nchi mpya na mbingu mpya. Itaumbwa upya. Haitakarabatiwa. Hii itaondoshwa na ile itatengenezwa. Ende katika Agano la Kale. Kwa hiyo tunaona kipengele kinachosema faida matendo mema. Jamani, tutafute wema. Usilichukulie ukasema ni somo la tumejifunza tu. Hapana, tuliishi. Unaweza ukatoka hapa usifanikiwe kuweka kwenye vitendo siku hiyo, lakini kwanza lipe nia, lipe nafasi katika fikra zako. Lipe nafasi, lipe nia. Alafu polepole Mungu atakuwezesha kuliweka katika matendo. Hakuna kitu baya kama kusikia mambo ya Mungu alafu tusiyatende. Biblia inasema yeyote akisikia maneno yangu asiyatende atafananishwa na mtu aliyejenga katika mchanga. Na anayeyatenda anafananishwa na mtu aliyejenga juu ya mwamba. Mithali 11:31 anasema hivi. Mithali 11:31 Biblia inasema hivi. Mithali 11, tazama mwenye haki atalipwa duniani, basi mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi. Mungu anasema hapa hapa duniani kila mtu atapokea vile vile. Mwenye haki atalipwa hapa duniani. Unaweza kusema mbona sijaona? Kama hujaona sio kusema kwamba Mungu hajatenda. Unadhani mpaka kila kitu uone? Kwanza muamini Mungu. Lakini utaona, mimi nimeona na tutaona. Tuende katika kitabu kile cha Zaburi ya 37. Kwa hiyo tunaona kwamba chanzo cha baraka duniani ni matendo yetu. Kwa kweli kuna uhusiano mkubwa na matendo yetu. Biblia inasema Zaburi ya 37 mstari ule wa 22 anasema hivi, 37:22 anasema hivi. Zaburi ya 37. Jamani, ngoja nikupe assignment ya kwenda nayo. Nenda leo katulie kasome vizuri ukiwa unarudia rudia Zaburi ya 37. Tujifunza vitu vizito sana. Biblia tujifunza, lakini leo tu ondoka na hiyo. Uisome, tutafute muda. Ukishindwa leo ipangie siku nyingine ndani ya wiki, lakini uje uipitie vizuri upate ujumbe ulioko mle. Zaburi ya 37 mstari ule wa 22 Biblia inasema hivi. Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Unaona kwamba kuna uhusiano na watu waliobarikiwa na waliolaaniwa. Yaani laana za maisha yetu zinatokana na mienendo yetu. Kwa hiyo unaona kwamba watabarikiwa na Mungu. Lakini vile vile naweza nikaenda mstari mwingine anaosema mstari wa 25, soma pale. Anasema hivi. Na alikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Hiyo ni baraka sio baraka? Je, inakuja hivi hivi au ni ya mwenye haki? Unajua mwenye haki ni mtu gani? Ni mtu anayemwamini Yesu Kristo, lakini kwa sehemu kubwa ni mtu anayeishi maisha ya Ukristo.
Kuokolewa peke yake hakukuiti mwenye haki. Sio kwenda ukasoma darasa la kwanza na la tano ukaweza kusoma hakukuiti msomi. Unajua kusoma na kuandika lakini hakukuiti msomi. Kule tu kwamba kuokoka kunatupa by the way ndio kitu cha msingi. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa na uhakika kwamba mbinguni unaenda. Bila kujalisha mambo mengine. Sasa juu yake tujenge baraka, tujenge ulinzi, tujenge urafiki na Mungu, lakini tukiwa tumeanza kwanza na hii ya kuanzia. Okay, twende katika kipengele kingine. Na hiyo habari anaisema pia katika Mithali 13. Mithali 13 na kitabu cha Mithali kinaendelea sema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sija kumuona mwenye haki cha Mungu, rafiki wa Mungu. Mwenye mtu hawi rafiki wa Mungu bila kuwa na matendo mazuri by the way. Mtu hawi rafiki wa Mungu bila kuwa na matendo mazuri. Bila kuwa matendo, sehemu nyingine Yesu anasema nataka fadhili, sehemu nyingine anasema nataka rehema wala sio sadaka. Leo hii watu wanadhani kwamba ukichukua visadaka ukampa mtu ndio umetenda matendo makubwa. Hapana, Mungu anasema nataka moyo wenye fadhili, wenye msamaha, wenye kuachilia, wenye kuumizwa bado ukasahau. Haiji kirahisi. Najua nikikuhubiria itakuwa ngumu kuiamini na kuielewa kwa sababu nalielewa. Lakini subiri, endelea kusikiliza Kristo, utapita, utafika huko. Utafika huko. Nataka fadhili wala sio sadaka. Na anasema katika Mathayo 12, tutakuwa huko wiki mbili zijazo. Anasema twende kwenye hoja nyingine, matendo mema. Kwa hiyo tumeona kwamba matendo mema yanatupa baraka duniani. Ngoja niseme kitu kingine. Sio kusema kwamba watu wote waliobarikiwa duniani wana matendo mazuri. Hapana. Hapana. Kuna watu ambao wana zile baraka za mwili za hapa na pale. Biblia inasema lakini mwisho wao wanaanguka katika shimo. Anasema ni kama yule tajiri aliye, kumbuka yule tajiri alikuwa amebarikiwa duniani, alikuwa hajabarikiwa tajiri na Lazaro. Alikuwa amebarikiwa, si ndio? Kwani alikuwa na matendo mema? Hakuwa na matendo mema. Unakumbuka, unajua duniani alienjoy, hajaenjoy zile baraka za duniani. Alizienjoy, lakini mwisho wake ulishia pale. Alimwambia wewe ulishaishi maisha mazuri, ushamaliza, sasa ni zamu yako kupigwa, kuumizwa katika moto wa jehanamu. Kwa hiyo inaenda zaidi ya hapa, inaenda mbele zaidi. Kwa hiyo haina maana kwamba usione kwamba kila aliyebarikiwa duniani kama yule tajiri ukafikiri kwamba ndo amepata kwa matendo mazuri. Hapana. Mungu anasema kuna wengine anaweka akiba kwa baadaye. Hiyo kama tunaelewana. Elewe kweli. So lazima uelewe hivi alafu uelewe na kinyume chake. Usio ukichengwa kinyume ukadanganyika, pana. Ukweli ni kwamba matendo mema yanatupa baraka na yanaweza bado ukayatenda usipate baraka. Kwani nadhani Yohana Mbatizaji alibarikiwa sana duniani, lakini alipata jina kubwa mbinguni. Hatima yetu kubwa kabisa, mavuno yetu makuu ya uhakika ambayo hayana tashwishi yoyote yale, ni uzima wa milele mbinguni na kutawala pamoja na Kristo. Lakini bado hapa duniani hapo tutalipwa. Lakini pia sehemu anasema pamoja na udhia. Sio maana eleweka kidogo. Tufike sehemu fulani tuelewe vitu vidogo kama hivi, visiumize, visichanganye. Ukiwa unaelewa vitu ndivyo sivyo au kidogo kidogo, akiingia nabii wa uongo anakupiga mweleka kirahisi sana. Anaenda kusomea mistari vita. Leo hii kuna watu wanakuambia Bakhresa alivyobarikiwa na wanataka kuonyesha kwamba ndio lengo la Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 anasema iwapo maisha yetu hapa duniani ni kwa ajili tu ya baraka za duniani, basi sisi ni watu wenye hasara kuliko wote kabisa. Hapa ni kama tunaonjeshwa onjeshwa tu. Lakini mambo Mungu aliyowekea wacha Mungu wake, jicho aliye kuyaona na moyo haujai kuyafikiri ni makuu zaidi. Biblia inatuambia kwamba dhahabu na vito ndio kama sehemu ya kukanyaga kule mbinguni, Biblia inasema. Na maisha mbinguni hayako mbali na wewe na mimi ndugu yangu. Maisha tunayoishi hapa duniani ya muda mfupi vile vile. Hii inatupeleka sasa katika kipengele kinachofuata, matendo mema hutupa thawabu mbinguni. Hakuna kitu kikubwa kama hicho.
Vitu viwili unaweza kuipata kwenye maombi. Cha kwanza ni kupata garantia kwenda mbinguni, ni wokovu ambayo inapatikana kwa imani, kwa jinsi ya imani, kwa kuamini, kusikia neno, kuliamini na kulikiri kwa kinywa. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho mwanadamu anaweza kupata kuliko vyote kabisa. Cha pili, vipo vingi, mwanadamu anaweza kupata vitu vingi. Kupata mke mwema ni kitu kizuri, kupata mume mwema ni kitu kizuri, kupata uzao ni kitu kizuri. Mungu anataka vitupe, lakini hivyo vyote havilingani na hivyo ninavyovisema. Nani mwenye kunielewa? Kitu cha kwanza kabisa ni kupata garantia ya kufunguliwa mlango wa uzima wa milele mbinguni. Cha pili ni kuwa na thawabu mbinguni, kukuta mbinguni una kiti chako kimewekwa cha juu. Mataji ya mbinguni, taji la utukufu, taji la uzima wa milele, taji la haki. Yaani mataji, thawabu zile zile. Kwa mfano Biblia inasema katika tuko tunaangalia matendo mema hutupa thawabu mbinguni, nisije nikapitiliza. Nitachagua baadhi ya mistari sasa. Mathayo 6:19. Sikiliza. Sikiliza huu mstari mzito unasumbua wanadamu, tuusome pia. Mistari inasumbua wanadamu sio michache by the way, ni mingi. Lakini tuanze na huu hapa. Mathayo 6:19 anasemaje? Mtu anayesoma Biblia anajua inakwenda maana nini. Anasema jiwekeeni, sitaja hata kufungua. Jiwekeeni hazina zenu mbinguni kwa matendo mema, kwa vitu vyenu ambapo wezi hawaibi. Nani ananielewa? Je, hizo thawabu mbinguni utazikuta kwa matendo yote yale? Ni matendo mazuri. Wape watu vitu, anasema ukimpa mtu kikombe angalau cha maji ya baridi utakikuta vile vile. Matendo mema tutakuta mbinguni vile. Ni thawabu. Jiwekeni thawabu zenu na hazina zenu mbinguni. Na matendo ya kwanza kabisa ndio yanayomfanya Yohana Mbatizaji kuwa mkuu kuliko wote. Peleka roho kwa Kristo zilizookolewa. Thawabu ya kwanza kabisa ni habari za, haijalishi umesimama kwenye mimbari kama hii, haijalishi, kuhakikisha kwamba jitahidi kwenye kwambie ndugu yangu. Hebu wekeza dola zako mbinguni kwa kufanya hivi. Sawa? Tafuta mtu mmoja. Fanya bidii unayoweza. Mmoja tu. Mmoja tu. Anza na huyo mmoja. Fanya bidii kuhakikisha kwamba umemsikia anasikia injili kwa bidii zako. Asikie injili, usikie ameiamini akiwa anasikia. Alikiri jina la Yesu Kristo. Biblia inasema afunguliwe mbinguni. Hiyo ni hazina kubwa ya kwanza kabisa mbinguni. Ndicho kilichompa Yohana Mbatizaji ukuu kuliko wanadamu wote. Kwa sababu aliwapeleka watu kwa Kristo idadi kubwa kabisa. Alipeleka karibu taifa lote la Israeli. Na amini alipeleka dunia. Kabla hujafikiria kuambia watu nakupenda na nini, sijini. Kuna watu wanadhani kwamba eti kwa kwenda kuwa daktari eti ndio unatenda matendo mazuri wakati unalipwa mshahara. Kitu chochote unachotenda na kulipwa duniani ujue umeshamalizana nacho hapa duniani. Hiyo ndio kanuni. Kwani ukimpa mtu injili au ukampeleka kanisani akapewa injili akaokolewa kwa bidii zako, kuna hela unalipwa? Unakuwa umebaki tayari umeweka. Biblia inasema mkopesheni Mungu. Tunamkopesha Mungu vitu vyetu. Tunamkopesha Mungu maisha yetu. Kitu chochote utakachokifanya ukaona kuna malipo unalipwa na wanadamu au na dunia. Kwa mfano, tangu tuanze kuhubiri hapa, sijawahi kulipwa chochote hata siku moja mimi hapa. Na nikihesabu vitu ambavyo sio vyangu, lakini at least vimepitia mkononi mwangu, vimetoka kwangu vikaenda kwa wanadamu ni vingi. Kwani nikisema kwamba kuna thawabu nimewekewa mbinguni kama Paulo nitakuwa nimekosea? Nasema baada ya hapa nimewekewa taji. Nasema kwenye kule kwenye store nimewekewa na vitu vyangu, kuna masanduku yangu nimewekesha. Nitaenda nafika pale tu nafungua. Huwezi ukalipwa mshahara tena wakati mwingine unakugoma ukagoma, wamegoma, lakini baada ya kugoma wameongezewa na mshahara alafu wanapewa na thawabu mbinguni. Haipo. Hata siku moja. Anasema mmeshalipwa na dunia tayari. Unafanya kitu kwa ajili ya sifa na utukufu. Leo hii watu wanahubiri kwa ajili ya sifa na utukufu. Anataka aje apate taji la inaitwa taji la utukufu. Taji la utukufu watakaopewa wahubiri wa Injili. Anasema katika Petro. Huwezi kupata kwa sababu ushatukuzwa na wanadamu. Yesu anasema ulishamaliza, ushapewa duniani.
Yohana Mbatizaji alitukuzwa sana na dunia? Hapana, aliikuta mbinguni. Nani atatoka hapa aseme kwamba tumefundishwa somo gumu limenikatisha tamaa? Tunaonewa. Sasa nawaambia kweli. Nakuambia kweli. Mathayo 19:21 ndio ile ile, jiwekeni hazina mbinguni. Mathayo 19:21. Mtende pale jamani. Huu iko tofauti, ni yule mtu aliyekuwa na utajiri yule kijana. Akaanza kuhojiana, bwana nifanye nini, nifanye nini nini nini. Akasema hizo amri nimeshazishika zote na nini umezishika amri. Akasema nenda kaviuze ulivyo navyo. Kisha wape maskini, alafu njoo nifuate, ndipo utakuwa na hazina yako mbinguni. Ndicho alichomwambia. Tunapowapa uhitaji, sio kwa lengo la kujulikana, sio kwa lengo la sifa. Leo hii mtu wakipeleka vitu sio wamepeleka kwa watoto yatima, wanapiga na picha, wanarusha Facebook. Mimi hapa mahubiri natuma Facebook sio kwa ajili ya kutafuta sifa, ni kusudi watu waelewe, wasikie habari za Kristo. Anasema ninachowaambia chini ya dari kisemeni juu ya dari. Watu wakisikia walioko mbali. Amina. Tuko wote. Mathayo 10:42 senda huko tena kwa sababu tulikuwa huko wiki iliyopita. Anasema yeyote atakayempa mdogo wa hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi. Maji ya baridi, maji kwa kawaida hayana thamani kubwa sana. Yani hata mtu yani hayauziuzi kwa bei. Unaweza kunywa maji bila kununua kwa bei kubwa sana. Au basi unaweza kuchota hata mtoni. Lakini Mungu anasema hata kitu kama hicho tu kidogo, hicho nacho utakikuta mbinguni. Haitakupungukia thawabu yako. Matendo mazuri yanatupa thawabu mbinguni. Unajiwekea. Hebu jiulize wewe ulioko hapo. Na kama hujafanya, hebu nenda kwa usijidanganye. Iambie nafsi yako kwa ukweli kabisa. Jiulize, ni hivi nikitoka hapa duniani, kweli nimeokolewa? Nililikiri jina la Yesu Kristo. Nini sawa naenda mbinguni, mlango ulifunguliwa. Lakini ninaenda kukuta nini kule? Nimeweka nini? Vitu vingine vinavyoondoa matendo mazuri ni matendo ya dhambi. Kwa mfano, mtu anaweza ukaenda ukasomesha watoto ukawasaidia bila kutafuta sifa na nini, alafu akawa anawafanyia unyanyasaji wa kingono. Kawasomesha ndio, kawasaidia ndio, lakini anafanya uchafu. Vinafutana. Kwa hiyo na kujikinga na dhambi kama dhambi ni sehemu ya matendo mazuri yetu. Si kama mnanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vya kuwekeza na kuna vitu vya kujilinda ambavyo visije vikachukua tulichowekeza. Kwa mfano Daudi alipofanya tendo lile la uzinifu akaua na mtu aliyekuwa anaitwa Uria. Alikuwa ametenda matendo mengi mazuri sana lakini yalimuondolea kabisa, yani ni kama alikula kila kitu akabaki anaanza upya. Daudi alianza upya unajua. Nenda kasome Zaburi ya 51 uone alivyokuwa anaanza upya. Uone vizuri tu utaelewa. Warumi 2:6 twende pale. Muda umeenda. Warumi 2:6. Jamani leo ni siku ya ibada. Ibada ni kujifunza maneno ya Mungu, ni kufafanuliwa makusudi ya matendo ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo tusiwe na haraka sana, lakini tutamaliza muda sio mrefu. Warumi 2:6 Biblia inasema hivi: atakaye mlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Biblia inasema watu tunadhani kwamba mambo tunayotenda yanaishia hapa. Mungu anasema kuna yatalipwa. Sasa wewe nikwambieni, wakati mwingine watu hatuelewi vizuri. Sisi kuna malipo aina mbili. Kuna malipo yanayoongelewa hapa ni kwenye kile kinachoitwa kiti cha hukumu cha Kristo. Kinapatikana maelezo yake yako mengi lakini sehemu ya waziwazi kabisa ambayo haifichi ni kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 11. Anasema wote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo kuonyesha tumeleta talanta ngapi. Anasema atatulipa sawa sawa na matendo yetu.
Matendo yetu maovu. Na mimi nimewatenda matendo maovu na nitaendelea kutenda matendo maovu, natamani siyatende nitatenda. Paulo anasema ninachotamani kutenda, Warumi 7 anasema ninachotamani kutenda sio ninachotenda. Lile jema ninalotaka kutenda sio natenda, natenda lile lililo ovu. Bado ni kushindana kila siku. Lakini lazima tushinde siku nyingine, ushinda siku tatu, ushinde siku moja. Siku nyingine utashinda siku nne mfululizo. Nani ananielewa? Ndio maisha ya Mkristo ni kwenda juu na kurudi. Hakuna Mkristo anaenda mbele hivi hapa. Naenda mbele na. Yohana Mbatizaji alifika sehemu fulani akaanza kudoubt. Ikabidi tuwe na ujumbe. Tulikuwa tunasoma somo hilo leo. Lakini yote katika yote, yale matendo yetu maovu mtu aliyemwamini Yesu Kristo yaliyostahili mapigo, Biblia inasema Yesu Kristo alituondolea hiyo aibu, atayaficha. Hatutayaona, ameyatupa mbali. Huo ndio kazi ya wokovu. Kazi ya wokovu ni kulipa adhabu zote na kuzifuta. Matendo mazuri sasa ndiyo yanabaki yanahesabiwa. Kama unalo moja unalipwa sawa sawa na tendo moja. Kama unayo 10 unapewa 10. Nani ambaye anasema kwamba hili somo bahati mbaya sijalielewa? Utakuwa umeamua. Inaelewa. Kusoma andiko yako wazi. Lakini wapelekee Wakristo pale. Anavurugika. Anadhani matendo ndio anapeleka mbinguni. Anadhani nini? Siku nyingine anakuambia matendo italetwa TV iwekwe pale. Unaona wewe ulikuwa unafanya hiki, ulikuwa unafanya hiki. Hebu toa maelezo. Biblia inasema matendo yetu mabaya yote hayo ya kuweka kwenye TV yatafanywa watu wa dunia wasio na Yesu Kristo. Yesu Kristo atatufunika, atakuwa mtetezi, atakuwa ni kama wakili. Ameshafuta ile kesi. Kesi yako na ya kwangu, kama tuliwahi kusikia injili kwa ya wokovu, tukatamka kwa kinywa. Sio kwenda kanisani, sio kutoa sadaka, sio kuimba, sio kufanya nini, sio matendo mazuri, lakini kuna siku tulisikia injili. Baada ya kuisikia ikawa imeamini. Imani haifichiki. Itafichika kwa mtu nje, lakini wewe utaijua kama uliamini. Alafu siku tukatamka kwa kinywa chetu. Matendo yetu maovu yote Biblia inasema Mungu atayatupa nyuma ya kisogo chake. Zaburi ya 101. Na sehemu nyingi nyingine. Lakini matendo mazuri sasa ndio yatabaki yanahesabika. Nani mwenye kuyaelewa? Wakorintho wa pili mstari wa 5, nilikuwa nafikiri hatutafika huko lakini tutafika huko. Wakorintho wa pili tunaona kwamba matendo mema tutayakuta mbinguni. Hakuna tendo jema wewe uliokolewa ambalo utalikuta. Unajua ambacho hutakikuta mbinguni ni nini? Ni matendo yako maovu yatakuwa shafuta. Korinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 10. Korinto wa pili 5. Mbona bado? Korinto wa pili 5, twende haraka. Naona nachelewa. Korinto wa pili 5, mimi ngoja nifike pale niendelee tu. Mstari wa 10 anasema hivi, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kila mtu apokee ijara. Ijara ni mshahara, sio adhabu. Ijara jina jingine la ijara ni mshahara. Ili kila mtu alipwe ijara ya mambo yake aliyotenda kwenye mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. By the way, ukisema maneno mabaya mtu anaweza kufikiri labda ni adhabu. Hapana. Maneno mabaya ni mambo yasiyo na thamani. Ukisoma katika kitabu cha, sitaenda huko kwa kweli kwa ajili ya muda, lakini ukisoma kwa ninaweza nikaenda huko lakini sikuwa nimepanga kwa sababu watu hatuelewi. Hapa haongelei matendo mabaya. Matendo mabaya yetu yamefichwa katika Kristo. Lakini Kristo kutakuwa na, si mtakumbuka kwamba kutakuwa na hukumu mbili. Kutakuwa na hukumu ya Kristo peke yake na watu wake na hukumu ya kiti cha Mungu Baba kikubwa kile. Matendo moja iko kwenye kiti cha hukumu cha Kristo kiko kwenye Ufunuo 19. Hiyo itatangulia. Alafu baadaye miaka 1000 ikishapita tutakuja kile kiti cha hukumu cha Mungu Baba kwenye Ufunuo mlango wa 20. Kuanzia mstari wa 11 pa. Hicho sasa ndio kitakuwa kama ni TV zitaletwa, naamini zitaletwa. Kila tendo litadhari, yani kila mtu alichokifanya kibaya, asiyekuwa na Kristo ambaye ni wakili wa kumtetea atashindwa ile kesi na atatupa katika jehanamu ya moto itakayounganishwa na ziwa la moto. Kama wewe ni Mkristo ukasikia uko kwenye hukumu ya kuanguka katika ziwa la moto, angalia upya wokovu wako. Mtu yote aliyeokolewa Yesu Kristo anasema nami nawapa uzima wa milele, hakuna awezaye kuwaondolea. Yohana mlango wa 10 mstari wa 28. Kwa hiyo Hakuna mtu aliyewahi kulikiri jina la Yesu Kristo. Mbona? Haijalishi ulienda kwenye makanisa ulifanya nini. Hayo yote hayatoshi. Ne. Hayo yote. Kama ulikuwa na swala tano hazitoshi. Kama swala tano hazina Kristo haitoshi. Watu simama utakosa wakili. Biblia inasema kuna mpatanishi wa wanadamu mmoja tu na ni Kristo. Na anasema katika Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Sasa kama hatuna mtetezi matendo yetu yamejawa dhambi. Bila ni hivi unaweza kutoka hapa ukasimama mbele ya hakimu mkazi. Hakimu mkazi wa Kisutu ni mbaya sana naona. Kila siku kesi ziko pale. Ukaanza bila wakili mambo yakaenda kirahisi pale. Lazima uwe na wakili wako. Wakili wako na mimi ni Kristo. Na alishasema hawa watu nimeshawafuta. Nimeshafuta dhambi zao. Ni mimi nitakachokuwa naangalia ni matendo wale baada ya kuwafutia dhambi nataka nione matendo yao mazuri. Aliye nayo 10 nitamlipa 10. Aliye na talanta 5 nitampa 5. Una talanta ngapi? Talanta zako kama una watu watano waliolikiri jina la Yesu Kristo kama Yohana Mbatizaji alichofanya. Unao watano, unajua una talanta 5. Kama unao 10 unazo 10. Unadhani kwa nini Paulo alipokuwa anamaliza mwendo alianza kama kujisifu? Alikuwa anajua. Kwani Paulo alikuwa hatendi dhambi? Kwa nini anasema ninajua nimewekewa taji? Alikuwa anajua anachokwenda kukifanya. Hebu tafuta mataji ya mbinguni jamani. Tena yani ngoja kwa hakika ni vigumu sana kuwa na taji la duniani kuliko la mbinguni. Taji la duniani unaweza kulazimika ukawa umezaliwa kwenye familia yenye ya kisiasa, ukahitaji labda uwe na kadi ya chama, unaweza ukahitaji labda upate na degree, ukapata vitu, ukapata mataji, ukagraduate, ukahangaika na mitihani, ukateseka, ukafanya nini? Hayo mataji ndio unayapata ya bidii. Mataji ya mbinguni unashika kwa Biblia yako kidogo, unatembea, unapata kila taji. Siku unaweza kuwa unakamata taji la kama la Paulo. Kama la Paulo. Hebu niulize. Okay, sihitaji kwenda huko. Tuendelee na habari. Efeso 6:8 tulikuwa kwenye Wakorintho, twende kwenye Efeso 6:8. Biblia inasema. Kitabu cha Efeso mlango ule wa 6 na 8. Anasema hivi, twende tukamalize haya maneno. Efeso 6:8 anasema hivi. Sema mkijua ya kuwa kila neno jema alitendalo mtu atapewa lilo hilo na Bwana, kwamba ni mtumwa au kwamba ni huru. Yaani haijalishi una cheo gani. Kila tendo jema utalipwa na Bwana. Na malipo mengine vinasema ni tushaona ya duniani, lakini mengi makubwa yako mbinguni. Ule mstari kwa sababu inaonekana Wakristo tunapataga shida. Ngoja niuingize mstari ambao nilikuwa sikupanga lakini tuweke. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 pale. Kusudi tuwe tunaondoa vitu vinavyosumbua wanadamu. Anasema mstari wa 19, Wakorintho wa kwanza 15:19 anasema hivi. Anasema kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu watu maskini kuliko watu wote. Anasema kama vitu vyetu vinaishia kwenye maisha haya hapa duniani, baraka zetu zikawa ni hapa hapa duniani. Kila kitu, hatuna kitu kingine nyuma ya hapo. Anasema tutakuwa tuna hasara kwa sababu watu kama kina Bakhresa na watu wenye vyeo hutawafikia bado. Sasa Kristo atakusaidia nini kama unakuwa na Kristo alafu kuna watu bila Kristo wako mbele yako? Basi hakuna faida ya kuhangaika na Kristo. Lakini anasema kitu ambacho unaenda kwenye utukufu ambao ni wa Kristo, hapo sasa hao wote watakuwa hawana chochote unaenda mnacho mbele. Matendo mema huturahisishia wokovu. Sijui kama ngoja nieleweke kidogo. Watu ambao hawajaokolewa lakini wanaishi katika hali fulani ya matendo. Unajua kuna watu ambao hawana wokovu lakini wanaishi maisha matendo mazuri, ndio? Hem tukubaliane, ndio sio? Hawezi kavaa kikahaba, hajaokoka. Kwa mfano kama dini yote ya Kiislamu. Hawana wokovu, hawana matumaini ya mbingu, lakini matendo wanajitahidi. Waislamu wanasaidiana, mtu anaweza akafika msikitini akafa njaa. Ndio sio?
Hata Rashidi alikuwa anasema alilelewa msikitini. Nenda kaulize Rashidi ni nani? Unamjua? Rashidi wa msikitini unamjua? Mbunge wenu wa Ubungo pale. Yeye wakawe sio ni wasio wapi pale pale. Anasema alilelewa msikitini. Matendo mazuri. Sasa mtu mwenye matendo mazuri kama hajaokolewa akiwa anaishi katika matendo mazuri, ni rahisi kupata wokovu kumfikia. Yesu alimwambia mtu mmoja siku imeenda jana nilikuwa nafikiria niliongeze, lakini katika kutafakari nikawa natafakari alimama ni kwenye Marko 11 pale. Anasema mmoja wapo wa wanasheria akafika akasikia kwamba amewajibu vema. Wakaanza kujadiliana. Akasema, mwalimu niambie, nifanye nini? Ni tukio kama lile, msingi ni lile lile la ile kwa sema. Biblia inasema Yesu akamwangalia akampenda. Akapendezwa. Ile mtu alikuwa baadaye akasema ufalme wa mbinguni hauko mbali na wewe. Yaani wewe yani matendo yako ukiokoka tu, yani ukimpokea Kristo umeshafika tayari. Lakini kuna mtu mwingine mpaka asuguliwe. Wewe chukua kama jambazi liisha ua, limekunywa damu, limefanya nini? Kulipa wokovu ndugu yangu utapata kazi kubwa sana. Nani ananipata habari? Matendo mema yanaturahisishia kuokolewa. Hapo naongelea mtu ambaye hajaokoka, sio kuongelea wewe ambaye ulishawahi kulikiri jina la Yesu Kristo. Kama hujawahi kuokolewa tuongee hapa baada ya ibada tulipate wokovu ulipi ufanye nini? Yaani kama ulikuwa na mpango wa kwenda kulewa jioni, nenda kalewe lakini okoka leo. Na hutazuiliwa. Kulewa na kutokulewa hakuzuii mtu kwenda mbinguni. Lakini ukielewa kesho na kesho ukaugua stroke, usije ukaanza kuomba pala pana. Matendo ya Mitume mlango wa 9, twende pale. Mstari ule wa 36. Matendo ya Mitume 9:36. Matendo ya Mitume 9:36. Twende haraka kidogo, hii mistari ni mingi natamani nisiache kwa sababu tunaposoma mistari mingi ndipo tunapoelewa jamani. 9:36 nasema hivi. Na mwanafunzi mmoja alikuwepo Yafa jina lake Tabitha. Tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa baadaye Biblia inasema alikuja Petro. Sina muda wa kwenda huko. Alikuwa na matendo mema huyu mama. Akafa watu wakamshuhudia na nini na nini. Watu wakasema ikabidi Petro aende pale akampa na injili na kuokolewa kwa urahisi sana. Sina muda wa kwenda huko lakini Biblia inasema twende kule ule mstari, huu mstari sikuwa nimeupanga lakini nimekumbushwa hapa. Wewe twende kwenye Mathayo, twende kwenye Yohana 3 pale anasema hivi. Yohana 3 Biblia inasema hivi. Yohana 3 jamani msichoke kusikia maneno ya Mungu Na kama unaona kifua chako hakijaweza kuyabeba yote, usikate tamaa. Mungu atakuumbia moyo mpya wenye ujazo mkubwa wa kujaza wa kupokea maneno yote haya. Kwani Mungu haumbi moyo mpya? Naomba anaumba. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango ule wa 3 mstari wa anasema hivi, mstari wa 19 anasema hivi, na hii ndio anasema mstari wa 19 anasema na hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Nuru kuja ulimwenguni ndio habari za wokovu, ndio Yesu Kristo yuko. Na watu wakapenda giza kuliko nuru kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Hawa watu walikuwa na matendo maovu. Sasa nuru ipo ya wokovu, lakini wanashindwa kufika kwenye nuru kwa sababu ya matendo waliokuwa nayo kabla. Hawa watu wako kinyume na huyu Dorcas kabisa. Si ndio? Kwa hiyo matendo mabaya yalikuwa yanawafanya watu washindwe kuikaribia nuru. Hivi kwa mfano mtu ana michepuko 8. Unadhani ukaanza kumhubiri atakuelewa elewa kirahisi rahisi? Atakuwa anaona kama huko unajiandaa kumzuia. Atakataa. Atakwambia Watoto, hebu nenda mkamsikilize yule pale. Ambao hawajaingia huko. Watoto wadogo ni rahisi kupata injili kabisa. Kwa mfano ukienda kwenye familia ukipeleka injili ukakuta wazazi hawapo na nini, kuna watoto wadogo ambao hawajachafuka chafuka, hawajawa na matendo mabaya, wanapokea kirahisi sana. Tujitahidi kuokoa tuko bado wadogo kabla matendo hajawa mabaya mengi. Amina. Matendo ya Mtume mlango wa 10, Kornelio. Sina kwa ajili ya muda sitaenda huko, muda ulishaisha. Kornelio alikuwa hajaokolewa, alikuja akapata injili na ndio Petro akasema mlango wa 10 wote. Petro alikuwa Yafa, akaitwa kwa Kornelio. Hicho kisa mnakumbuka, tushafundisha kitabu. Kwa hiyo wengine mnakumbuka na mnaosoma Biblia. Ni kwa sababu Mungu aliangalia sadaka zake na matendo yake akamtumia Petro, na ndio Biblia inasema wakabatizwa baada ya kumpokea Roho wa Mungu, wakapata na wokovu. Kwa hiyo unapokuwa huko kwenye hali ya matendo mazuri, ukikutana na wokovu hupati shida, unaupokea mara moja. Anasema katika kitabu cha Luka mlango ule wa 7 mstari wa 4 na 7 na 9. 7 4 mpaka 7 na 9. Kuna akida ambaye alikuwa amejenga sinagogi, amefanya nini? Mnakumbuka kwa sababu sitaenda huko kwa sababu tulishahubiri. Mnakumbuka yule akida? Kulikuwa kuna watu wawili, kulikuwa kuna akida, kuna Yairo. Walikuwa na vitu vinafanana. Akida alikuwa amefiwa na nani? Na mtumishi. Yairo alikuwa ni binti yake. Wote wako kwenye 7 pale. Mathayo. Yairo yuko 8. Sasa huyu akida watu wakamshuhudia kwamba jamani huyu akida huyu alikuwa ni wa Kirumi huyu. Alikuwa ni mtu mwema na nini, ikabidi kwa sababu ya ushuhuda wema, matendo yake mema, Injili ya Kristo akaenda kwake. Na Kristo hawezi kumhudumia mtu akamwacha bila kumpa wokovu. Anamfufulia binti mtumishi wake. Na yule mtu alikuwa mwema, alikuwa anahangaika na mtumishi. Mtu mwingine akipata mtumishi hata aende kwenye msiba. Lakini yule alikuwa mcha Mungu. Lakini hajapata wokovu. Naomba ieleweke kwamba unaweza ukawa umeokoka ukatenda matendo mabaya, na unaweza ukawa hujaokoka unatenda matendo mazuri na kinyume chake kipo vile vile. Tofauti ya watu wawili. Ukiniuliza chagua, mimi natamani niwe nimeokoka nitende matendo mazuri, hilo ndio lengo la Mungu. Lakini kama nikikosa hiyo, la pili ni bora niokoke nitende matendo mabaya. Niteseke duniani, nipigwe, nifanye nini, lakini niwe na uhakika wa uzima wa milele. Nisifwe kama nyamafu. Hoja ya mwisho na ndio ya saba na itakuwa imefunga habari za matendo mema, tutakuja kukutana nayo kwa mbele ya safari, lakini sio kipindi hiki kijacho. Ni matendo mema lakini yanayomuudhi Mungu. Kitu ajabu, kuna vitu vinaitwa matendo mema na ni matendo kabisa mema ukichunguza. Kwa mfano, hivi ukiwasaidia watu, sawa, kwa lengo la sifa zako na kwa lengo la kiburi chako na kuinuka kwako, wale watu wamesaidika hawajasaidika, si watakula na kushiba? Lakini unatafuta utukufu wako, unadhani unamfurahisha Mungu? Hapana, kuna matendo mema lakini yanayomuudhi Mungu. Je, hilo ingekuwa somo la peke yake, nimeligusa tu kidogo kwa sababu najua haliwapendezi wanadamu. Na mimi sipendi kugombana na kila mwanadamu. Napenda nigombane kidogo alafu nielewane pia. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha tena katika kwa mfano sina muda wa kwenda huko kwa ajili ya muda. Ukisoma kwenye Samueli wa 5 mstari wa 15. Sio Samueli wa 5, nisamee. Samueli wa kwanza. Sio Samueli wako wawili. Samueli wa kwanza mlango wa 15. Hiki kitabu tulishakihubiri pia. Kwa hiyo sina shida na hicho. Mstari wa 20 21, yule Sauli walikuwa wametuma wakawaangamiza Waamaleki. Kwa sababu Mungu alishasema kwamba lazima watu wataangamia. Kwa sababu waliwasumbua wana wa Israeli. Walipokuwa ndio wametoka Misri. Tunaona pia kwenye kitabu cha Kutoka. Sasa wakatakiwa kwenda kuangamiza. Walipoenda Mungu akasema ufute kila kitu, hata kondoo usije nao na kila kitu, na wao wakamuokoa mfalme Agagi, wakarudisha na kondoo walionona. Alafu Samuel akaja akasema, mbona nasikia kondoo hao kondoo wanafanya wa wapi? Mbona wageni hao? Hizo sauti hao sio kondoo wa Israeli. Inaonekana ni aina mpya hii. Anambia ni wa Waamaleki tumewaleta, tumewatunza. Sema mmewatunza eh. Si uliambiwa waue wote hao? Na anasema kuna na mfalme tumemleta yuko hapa. Kwa Kwa nini? Anasema tumewaleta wale kondoo ili kusudi tumtolee Mungu wa Israeli dhabihu. Samuel akasema hujaagizwa hivyo. Hata kama lengo ni kutoa dhabihu lakini umevunja sheria ya Mungu na ufalme unaondolewa kwako. Ilikuwa tendo zuri na lengo zuri lakini kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo hii kuna wanawake wanafanya kazi ya kuchunga makanisa. Lengo ni zuri lakini inamuudhi Mungu. Anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Wanawake wanawanyamaza katika kanisa. Lakini wanamuudhi Mungu kwa matendo mazuri. Kuna mtu alikuwa anaitwa Uza. Wakati ile sanduku la agano lilipokuwa linarudishwa kutoka kwa Wafilisti, likafika kwa wana wa Israeli, Wafilisti walilipakiza kwenye ng'ombe likapelekwa kule. Likataka kudondoka, Uza akataka kulishika, Mungu akamuua pale pale. Anasema haliruhusiwi kuguswa na watu isipokuwa Walawi. Lakini alikuwa ni matendo mazuri yale. Alikuwa anataka kuliokoa sanduku la Mungu lisiguse chini. Mungu anataka tuambia kwamba anajali sheria yake kuliko matendo yetu. Ndio ujumbe wake. Nani anadhani kwamba hawa wanawake wanao wenye makanisa wanaochunga makanisa wanampendeza Mungu hata kama wanahubiri Injili? Biblia inasema hapana hata kidogo. Wote kabisa. Sihitaji kuenda kwenye maandiko kwa sababu alikuwa somo la leo na muda haupo. Lakini nenda kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari anasema simpi ruhusa kuhubiri. Simpi. Na Yesu hakufanya hivyo, hakuthubutu. Walikuwa watumishi wengi sana wa kike akina Maria Magdalena, lakini hakuwapa jukumu lile la kuhudumu katika mimbari kama akina Petro. Wanaruhusiwa kupeleka injili ndio, lakini hawaruhusiwi. Ni kama ambavyo ningetamani nizae watoto lakini sina uwezo kuzaa. Mungu hajanipa hicho kibali cha kuzaa watoto kwa kuweka kwenye tumbo langu. Kila mtu amempa kipawa chake. Kuna matendo mema. Tusome katika kitabu cha Amos, nisije nikatoka bila kusoma baadhi ya vitu. Amos na niende haraka kwenye mistari bado iko mingi. Amos 5:22 na Amos 5:23. Sikiliza matendo mazuri yanayomuudhi Mungu. Mfano mzuri wakati tunatafuta Amos ni hizi nyimbo zinazoitwa nyimbo za gospel hizi. Nyingi ni nyimbo zinaimbwa na watu ambao wako kidunia sana. Wanaimba kidunia, wanatenda kidunia, wana nia za kidunia, wanaimba maneno, wanamweka Yesu ndani ya yale maneno. Wanapiga rapu, wanafanya nini? Ni makosa. Unaweza kusema una uhakika gani? Biblia itaamua. Je, nina uhakika sina uhakika? Ngoja nikusomee. Amos 5 mlango wa 5 wa Amos mstari wa 22 Biblia inasema hivi. Uniambie kwamba anachokisema Amos kina tofauti na uimbaji wa leo. Biblia inasema Amos 5:22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali. Kuna watu wanampelekea kama sadaka za akina nani? Za mfalme Sauli, zilizokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Kuna watu wanamwimbia Mungu kinyume kabisa, wampendeze Mungu. Sasa kama Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba sitaki mniimbie, mnaniudhi mkiniimbia. Unadhani leo ndo watu ni wacha Mungu sana kuliko wana wa Israeli? Hapana. Zile nyimbo nyingi za gospel nyingi ni za kujisifu, ni za kujiinua kuliko kumuinua Mungu. Atakwambia Mungu anamuinua anamuinua, anajiinua yeye. Angalia alivyovaa, angalia kilichojaza moyo wake. Angalia matendo anayoenda kuyatenda baada ya hapo. Angalia wanaompa zawadi, unasikia sijui ni Rose Muhando, sijui nini, anaenda kupewa zawadi na pamoja na watu wa duniani. Watu wa duniani watakusifu kwa kumwimbia Mungu kama hujamwimbia Mungu wako. Ni uongo. Mathayo 23, ngoja nimalize hapa. Huu ndo mstari wa mwisho kabisa. Jamani, tumeelewa? Tuelewe jamani. Mathayo 23 twende haraka. 14, 15 na 23. Mathayo 10 24, muda ushaisha lakini si mbaya nitamaliza. Mathayo 23:14 anasema hivi. Ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa. Hawa watu wanasali, haina.